Wa Kishamba TV, tupo maeneo ya Manzese Bakhresa. Hapana, hamasa ya Simba inaendelea kuelekea mchezo wa kesho kutwa wa uzinduzi wa AFL Simba dhidi ya Al Ahly. Nipo na Baby Mary, lipo Simba na yeye yupo, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mambo kwema, uko vizuri?
Ah, kwema. Ah, niko poa.
Kila mahali upo, yani ukosekani.
Ah, niko live, si unajua tena. Maisha yetu ni Simba, Simba ndo sisi na Simba ndo maisha.
Au hapo umeongea kitu cha msingi kweli. Unazungumziaje hamasa hii ambayo inaendelea mpaka leo hii?
Ah, mpaka leo toka tufanye uzinduzi wetu siku ya Jumamosi pale Coco Beach, lakini jana kuanzia Mbezi mzunguko wote wa kuipaka rangi Dar es Salaam, wa kubandika mabango nini, naona mwendelezo ni mzuri. Manzese imeitika. Mimi nimekuja hapa mida ya saa 3 asubuhi, lakini toka nifike naona watu ni wengi, watu wana shamra shamra, watu wana hamasa. Hapo semaji lao la CAF halijaingia, semaji la Super League halijafika. Sipati picha, akishafika hii shamra shamra ya hapa itaonekanaje? Kwa hiyo inatupa mwangaza sisi kama wana Simba na wana hamasa kuona kwamba mwitikio ni mkubwa, yaani kwamba ile Benjamin Mkapa inaenda kuwa full house.
Unazungumziaje mapokeo ya wanasimba wenzenu kila mnapokanyaga?
Mapokeo ni mazuri, wanatufurahia, wanafurahi na kila kinachozungumzwa wanakipokea, tunapeana sapoti vizuri. Nafikiri maana ya Simba halisi ni nguvu moja, na nguvu moja ni kushirikiana katika kila hatua, na kama unavyoona kwenye hamasa za mtaani hivi, ni mgumu sana unapotoa tangazo unaenda sehemu hujapata mwitikio, hata mwenyewe unaona kwamba sikubaliki katika ile eneo. Kwa hiyo ni kwamba Simba tunakubalika, kila idara tunapokatiza tunakubalika, tunaambatana na semaji letu, tunapokewa na hamasa inazidi kuwa. Umeona watu wanakata tiketi kwa wingi ili tu dhumuni letu na kiu yetu sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba ni kwenda kuijaza ile full house siku ya tarehe 20.
Uliona zile video za rieso uwanja wa Benjamin Mkapa, uliziona jana?
Nimeziona. Alafu unajua ile Benjamin Mkapa iko sana jirani na kwangu. Mimi hata nikikaa kwangu usiku kuna zile taa zimefungwa pale Benjamin Mkapa zinapendeza zile usiku ukiziangalia, lakini hata zile movement ndogo ndogo zinazoendelea pale nje ya dimba la Mkapa mimi naziona kwa sababu kila siku napita. Mambo ni mazuri, uwanja unapendeza, uwanja unaridhisha. Alafu sasa kinachotufurahisha zaidi, muonekano mpya wa Benjamin Mkapa unaenda kuzinduliwa na timu kubwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, Simba Sports Club katika uzinduzi wa mashindano ya African Football League. Ni jambo kubwa na la kihistoria kwetu sisi kama wana Simba na timu yetu kwa ujumla.
Unawaambia nini wale ambao wanabeza zile rangi za African Football League?
Mimi nafikiri unajua watu hawajui vitu vizuri. Tanzania tuna shirikisho la mpira, lakini hata shirikisho letu la mpira lina baba yao pia juu zaidi ambao ni CAF. CAF nao wana rangi zao, wana vitu vyao ambavyo vinatakiwa vije vichagize hii Benjamin Mkapa. Sababu mashindano haya sio ya Watanzania tu, ni ya Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo zile rangi zile si hazitutishi. Kwanza cha kwanza uwanja umependeza, wewe mwenyewe umeona. Siku zote unajua kwenye wivu lazima utafute zile njia chochote za kupita pita, kwa sababu unajua kwamba ile Benjamin Mkapa imependeza, japo rangi ya CAF, rangi ya FIFA, lakini anaenda kuzindua ni Simba kupitia zile kala ambazo hata wao hawajawahi kuziona wakiwa wanacheza kwenye mashindano yoyote yale.
Bala, Inonga yuko mzima, Manula yuko mzima.
Hiyo ni furaha kwetu wana Simba kwa sababu ni muda mrefu tumekosa huduma ya Aishi Manula, lakini pia ni takriban wiki 3 tumekosa huduma ya Enoch Baka Inonga. Kwa hiyo naamini ujio wao au marejeo yao yanatupa hamasa kama wana Simba. Kikosi chetu kinazidi kuwa kipana zaidi. Nafikiri wewe mwenyewe unajua mapengo haya hayafutiki kirahisi pale Simba. Kwa hata wanavyorudi wana recover, hata sisi tunapata faraja kwamba ule muunganiko wetu ule wa Samba Loketo linakuja kuwa la burudani kubwa lenye kuonekana zaidi.
Wape neno wana Simba wenzio, Baby Mary.
Wana Simba wenzangu, mimi naomba niko live Manzese, uzi original wa Simba kama ninavyojua kuwahudumia vizuri, kuwabariki.
Una baya.
Waje wapendeze, tununue tiketi. Tukishakata tiketi nafikiri ile Benjamin Mkapa itajaa. Kiu yetu kubwa na kiu ya semaji letu ni kutuhamasisha wana Simba tununue tiketi. Tutakapojaza ule uwanja kazi inakuwa rahisi sana. Yule Al Ahly akikosokosa sana 3. Yeah.
Na bila shaka itakuwa full house.
Ile ni full house na sio full house tu, full house alafu full burudani.
Bala, bana nikutakie siku njema.
Thank you.
Asante bana mtazamaji, huyo ni Baby Mary anakwambia tarehe 20 Benjamin Mkapa patakuwa hapatoshi, itakuwa ni full house, na sio full house tu, na burudani zitachukua sehemu yake bwana. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri, riheso mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika maboresho ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mtu nadhani anashuhudia, kwa hiyo tutaona kile ambacho kitajiri. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Tunakupenda sana.